Chanzo chochote cha baraka huanzia kwa baba, na chanzo cha kutokufanikiwa kutokana na baraka kuwa hauna. Na ndio maana katika dini au katika madhehebu mbalimbali ya kidini wanatumia neno baba. Kwa nini wanatumia neno baba katika makanisa? Unamuita baba mtu, kwa nini unamuita baba? Nini maana yake? Nini maana ya baba? Baba maana yake asili au original. Ili ndio maana ya baba au mwanzilishi. Na ndio maana baraka yoyote kwa mtu yoyote ili impate inatakiwa ianzie kutoka kwa baba. Baba. Na ndio maana tunafanya hivi, anaitwa mtu baba wa kiroho. Kwa sababu gani? Ni mlezi wa roho yake. Na kwa nini amwite baba? Tunacholenga hasa huwa ni baraka. Ukitaka uelewe katika kitabu, angalia kitabu kimoja cha Isaka cha Mwanzo. Isaka wakati anambariki Yakobo. Kwa nini alimbariki? Alimbariki kwa niaba ya baba, lakini hawezi akabarikiwa kwa niaba ya babu. Kwa hiyo ukitaka kwenda popote au utaki kufanikiwa popote, tafuta mtu anaitwa baba ambaye anaweza akawa ni mlezi wa roho ya kwako, na baraka inaweza ikapitia hapo. Lakini kama hauna, ni vigumu sana kupata baraka. Na ndio maana kuna baraka kubwa sana ya kuwaheshimu baba na mama. Haijasema babu na bibi. Kwa nini? Baraka huanzia kwa waanzilishi. Heshimu wanaokutangulia, heshimu waanzilishi, ndipo utakapofanikiwa sana. Mimi nakuombea ubarikiwe sana wewe unayenisikiliza, na Mungu awe pamoja na wewe siku zote za maisha ya kwako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Baraka ya Mungu iambatane na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Sasa hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa na baba ili uweze kupata baraka. Mungu akubariki sana. Amen.